Rahmani rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wattabi'ina subul Allah, thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tunaendelea na utaratibu wa kukidurusu kitabu chetu cha Bulughul Marami min Adillatil Ahkam, na tumeishia katika mlango wa funga. Tumeishia katika mlango wa funga. Mlango huu umefunguliwa na hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qal, Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, la taqaddamu ramadana bisawmi yawmin au yawmain, msiupokee mwezi wa Ramadhan kwa kufunga siku moja kabla ya Ramadhan au siku mbili kabla ya Ramadhan, illa rajulun, isipokuwa anayepata ruhusa ya kufunga siku moja au mbili kabla ya Ramadhan. Rajulun ni mtu ambaye kana yasumu sauman falyasumhu, alikuwa na utamaduni, alikuwa na kawaida ya kufunga, kwa maana hiyo siku moja kabla ya Ramadhan au siku mbili kabla ya Ramadhan imeangukia katika desturi yake. Basi kwa huyu ambaye siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani itakuwa imewafikiana na siku ambayo yeye kajiwekea utamaduni wa kufunga, sheria inamruhusu yeye afanye nini? Afunge. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim alayhi rahmatullah, alayhima rahmatullah. Tukiendelea na hadithi nyingine inayofuata katika huu huo mlango wa kupokea mwezi wa Ramadhani, an Ammar ibn Yasir qal, kutoka kwa Ammar ibn Yasir qal, amesema, man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, atakayefunga siku ambayo inaitwa yaumu shak, faqad asa Abul Qasim, atakuwa amemuasi Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Atakayefunga siku ambayo inaitwa ni yaumu shak, na yaumu shak inaanza usiku wa 30 Shaaban. Kwa mfano yaumu shak ilikuwa jana, imeanza jana baada ya kuingia maghrib, tumekuja nayo mpaka leo. Sa Ammar ibn Yasir anasema, man sama al-yawma alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim, atakayefunga siku ambayo ni yaumu shak, huyo atakuwa amemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Ammar ibn Yasir ni imamu kabir, ni msomi mkubwa na ni mmoja kati ya masahaba ambao waliwahi kipindi cha mwanzo kujiunga na Uislamu. Na mama yake anaitwa Sumaya, na yeye Sumaya min kibari sahabiyati aidan, ni katika masahaba wa kike wakubwa kabisa. Ulipokuja Uislamu, yeye Ammar ibn Yasir pamoja na baba yake wakawa ni katika watu ambao wameingia katika Uislamu na wamekerwa sana katika Uislamu. Yeye ndio alipokea hadithi hii.
Kwa hiyo haifai mtu kufunga mwezi 30 Shaaban. Na imekuja katika pokezi ya kwamba siku moja aliletwa mbuzi ambaye alikuwa akaandaliwa vizuri. Aliletwa mbuzi ambaye alikuwa akaandaliwa vizuri, akasema Ammar ibn Yasir kuambia wale masahaba ambao wameambatana nao, akawaambia nyinyi kuleni. Fatanaha ba'dhu alqaum, baadhi ya watu wakakaa kando, wakasogea wakakaa kando, wakasema inni saimun Ammar, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Ammar akasema maneno haya, man sama yawma shak au man sama al-yawma alladhi yushakku, atakayefunga siku ambayo inaitwa yaumu shak, faqad asa Abul Qasim, huyo atakuwa amemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika riwaya nyingine Ammar ibn Yasir akawaambia, in kunta tu'minu billahi wal yawmil akhir fata'al wa kul, ikiwa wewe uliokaa pembeni unamwamini Mwenyezi Mungu na unaiamini siku ya mwisho, basi sogea ujumuike pamoja na sisi ule, kwa kuwa haifai mtu kufunga mwezi 30 Shaaban au siku inayoitwa Yaum Ashak. Hayo ndiyo mapokezi ambayo tumejifunza kutoka kwa Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Tukiendelea na hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar, qal Abdullah ibn Umar amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, idha ra'aytumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fasumu, basi fungeni. Wa idha ra'aytumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi basi kuleni. Fa in ghumma alaykum, endapo mwezi utafunikwa na mawingu, faqduru lah, basi hakikisheni mnakamilisha hesabu ya mwezi wa Shaaban siku 30. Kwa hadithi hii iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar, naye ni katika walioslimu mwanzoni mwanzoni kabisa mwa ujio wa Uislamu, amepokea kutoka kwa Mtume, Mtume akisema kwamba msijifungie tu, mkitaka kufunga hakikisheni kuwa mmeuona mwezi. Idha raaitumuhu, mtakapouona mwezi fungeni, na mtakapouona kuleni. Ukifunikwa na mawingu kadirieni, hesabuni siku 30 za Shaabani, mzifunge mzikamilishe, then muingie katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba katika jumla ya mambo ambayo yanahadid, yanaonyesha kuingia kwa faradhi ya Ramadhani ni kuonekana au watu kuona mwezi. Na katika jumla ya mambo ambayo yanaonyesha kuingia kwa faradhi ya Ramadhani ni kukamilika kwa Shaabani siku ngapi? Siku ngapi? 30. Sawa sawa, eh? Naam, ni kuuona, kwa maana mnaweza mkauona kabla ya 30. Sawa sawa, 29 mmemaliza ya umushaki ile usiku kuamkia 20 na ngapi, kuamkia 30 mnauona mwezi, mtafunga. Sawa sawa, eh? Naam, hayo ndo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kipimo ni kuuona mwezi. Mtakapouona mwezi fungeni, na mtakapouona fungueni. Na katika riwaya aliyopokea al-Imam Muslim alayhi rahmatullah, fa in ughmiya alaykum, endapo mwezi utafunikwa na mawingu, faqduru lahu 30, kamilisheni hesabu ya siku 30.
Walilbukhari, na katika pokezi la al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah, fa akmilu al-idda 30, kamilisheni hesabu ya mwezi siku ngapi? 30. Walahu fi hadithi Abi Huraira fa akmilu iddata Sha'bana 30. Katika pokezi jingine la Abi Huraira, sio la Abdullah ibn Umar, kamilisheni hesabu ya mwezi wa Shaabani siku 30. Kwa hapa Mtume ametuashiria kwamba mwezi unaweza ukawa umeandama, lakini mmeshindwa kuona ule mwezi kwa sababu ya hali ya hewa, msipate tabu, kamilisheni hesabu ya mwezi siku ngapi? Siku 30. Na Abdullah ibn Umar ni katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pokezi hili linaungwa mkono na pokezi jingine linalosema la tasumu hatta tarawul hilala, msifunge jamani mpaka muone mwezi. Mtume anatuelekeza la tasumu, msifunge funga ya aina yoyote, msifunge hatta tarawul hilala, mpaka mtakapouona mwezi umeandama. Wala tuftiru, na wala msifungue hatta tarauhu, mpaka mhakikishe kuwa mmeuona mwezi, ndipo mfanya nini? Ndipo mfanya nini? Mfungue. Tumeelewana vizuri eh? Mashekhe, tumeelewana? Kuna swali mpaka hapo? Kuna swali? Ha? Hamna? Naam. Kwa hiyo hapa kuna lile swala linalokuja kuibuka la mwezi wa ndani na mwezi wa kimataifa. Mwezi wa ndani na mwezi wa kimataifa. Na kauli yenye nguvu ni kwamba kila mtu afunge kulingana na muandamo wa nini? Wa mji ambao yeye anaishi. Kila mmoja afunge kulingana na muandamo wa, na hili hata hao watu wa Saudia wanalitambua kwamba katika baraza lao lililokaa miaka kadhaa iliyopita nyuma, wamekaa wamekubaliana kwamba mawio na machweo ya miji mbalimbali yanatofautiana, na swala la kutofautiana katika kufunga ni jambo ambalo halijaanza leo wala jana, bali lilikuwepo miaka iliyofanya nini, iliyopita nyuma. Tumeelewana mzee wangu? Naona kwenye mwezi umeshtuka kidogo. Kanuni ni hiyo, la tasumu hatta tarawul hilal, msifunge mpaka muone mwezi na msifungue mpaka muone mwezi. Haya ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu awawie radhi yeye pamoja na baba yake Umar ibn al-Khattab. Qal, Abdullah ibn Umar amesema, taraa an-nasu al-hilala, watu walikusanyika kwa ajili ya kutazama mwezi muandamo. Fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nikamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anni raaituhu, ya Rasulallah, mimi nimeuona mwezi. Fasama, Mtume akafunga. Wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaagiza watu wafunge mwezi wa Ramadhani. Rawahu Abu Daud, Hadithi hii imepokelewa na al-Imamu Abu Daud wa sahahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban amesema hadithi hii ni sahihi. Wal Hakim, na al-Imam al-Hakim katika Mustadraki yake amesema kuwa hadithi hii ni sahihi, kwamba watu walikusanyika, jamani, mwezi umeandama, umeandama. Mmoja anasema sijauona, nimeuona. Wakakusanyika, haya, mwezi ule pale umeandama. Akatoka Abdullah ibn Umar anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, nimeuona mwezi. Mtume akafunga, na yeye Mtume ndiye aliyotoa tamko watu wafanye nini? Wafunge. Sio Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar hakutoa tangazo, kauona mwezi, lakini hakutoa tangazo kwamba jamani fungeni. Alipeleka taarifa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo nidhamu ya Uislamu. Uislamu hauruhusu maisha ya fujo, kwamba kila mtu ana ndevu, maisha ya kambale, mfumo wa kambale, kila mtu kila kambale ana nini? Ana ndevu, yani kwa maana kila mtu ana ndevu, kila mtu mwamba. Umeona taarifa, kuna mtu ambaye ndiyo mwenye dhamana ya kutangaza, ichukue ile taarifa mpelekee, na yeye ana namna yake ya kujiridhisha na taarifa hiyo utakayo mpatia. Na kwa nchi yetu Mufti wa Tanzania ndiye mwenye dhamana ya kutangaza, au atakayempa mamlaka ya kutangaza mwezi atatangaza kuwa mwezi umefanya nini, umeandama au mwezi haujaandama. Na hilo linathibitishwa na kauli ya Abdullah ibn Umar. Lakini pia hapa tunajifunza kuwa kuthibitika kwa mwezi wa Ramadhani hakuhitaji mashahidi wawili au watu lazima wauone, lazima wawe wawili au watatu. Tunaona hapa Abdullah ibn Umar yeye peke yake alimpelekea Mtume taarifa, Mtume akaipokea na akaagiza watu wafanye nini? Wafunge. Lakini sharti mtu ambaye anapeleka taarifa au anatoa taarifa ya kuonekana kwa mwezi lazima awe mwadilifu, lazima awe mwadilifu. Na wasomi wakasema huyu anaitwa mastur alhal. Anaitwa nani? Mastur alhal. Mastur alhal ni yule ambaye dhahiri yake, nje yake hana tuhuma yoyote ambayo inaharibu heshima yake, kwa mfano uongo, kwa mfano wizi, sawa sawa, utapeli na mfano wa tabia kama hizi. Mastur alhal, yani hana skendo, hana tuhuma. Hapa tuangalie ile hali ya ndani. Ile hali ya ndani ni yeye na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini mazingira ya nje yanaonekana ana heshima yake, hana sifa mbaya. Huyu taarifa yake inafanya nini? Inapokelewa na kiongozi. Wa an Ibn Abbas, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, anna a'rabiyan, ni kwamba kuna bedui mmoja, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, huyu bedui akasema, inni raaitu alhilala ya Rasulallah, mimi nimeuona mwezi. Faqal, Mtume akasema, atashhadu an la ilaha illa Allah, je wewe unashuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala na'am, sema ndio nakubali. Qal, Mtume akaendelea kumuuliza, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, je unaamini kuwa Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala na'am, asema nakubali. Qal, Mtume akasema, faadhin fi nnasi ya Bilal, Bilal anenda kawatangazie watu, an yasumu ghadan, kesho waamke hali ya kuwa wamefanya nini? Wamefunga. Kwa hapa tunaona kwamba sio kila mtu tu akija na taarifa, taarifa yake inakubalika moja kwa moja. Hapa tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kauliza kuhusiana na imani yake. Wewe imani yako ni ipi? Wewe ni Muislamu? Ndiyo, mimi Muislamu. Basi kama wewe ni Muislamu na hakuwa na taarifa zozote zinazoonyesha Kutuhumu heshima yake, uaminifu wake, ukweli wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwagiza Bilal, ya Bilal, ewe Bilal, adhin fi nnas, watangazie watu an yasumu ghadan, kwamba kesho amke na funga. Mwanzo Mtume katoa taarifa ya kuandama kwa mwezi yeye mwenyewe, wa amara bisiyami, akawaagiza watu wafanye nini? Wafunge. Hapa anamwagiza Bilal, Bilal ye watangazie watu kwamba mwezi umeandama, kesho waamke aliyakuwa wana nini? Wanafunga. Kwa hiyo ndo tukasema aidha anaweza akapewa taarifa hii kiongozi sawa sawa wa juu, au yule ambaye ana naibu au anashika nafasi ikiwa yule kiongozi wa juu hayupo, ana dharura, sawa sawa, naam, au yule kiongozi wa juu kampa huyu dhamana ya kusimamia hili jambo. Haya ndio yanayoelekezwa na taarifa hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa kuna kitu tunajifunza ya kwamba katika hadithi ya mwanzo, taraa annasu alhilala, watu walikusanyika kwa ajili ya kuona mwezi. Manake sio jambo baya, sio jambo baya watu kukusanyika kuangalia mwezi, ndivyo sivyo? Watu kukusanyika, furaha, tuna hamu na mgeni, wakakusanyika, tunataka kuona mwezi wa Ramadhani umeandama, wakakusanyika, sio jambo baya. Taraa annasu alhilala, sawa sawa. Naam. Na jingine tunalojifunza umuhimu wa kupeleka taarifa kwenye mamlaka husika, na hili ndio tatizo letu sisi wa Tanzania. Kila mtu yeye anataka abebe dhamana ya kuwa kiongozi au msemaji wa Waislamu. Hili ndio tatizo. Hatuna adabu zile tulizofundishwa za Uislamu kwamba hili jambo hili linamhusu kiongozi wa Waislamu, basi apelekewe kiongozi, yeye aendelee na utaratibu wake. Hivi sasa tumekuwa wengi tukijifanyia mambo bila kupewa dhamana na mamlaka zilizowekwa kisheria, na hilo ni kinyume na maisha ya salafu na salih. Wema waliotangulia hawakuwa wanaishi maisha ambayo sisi tunayaishi. Naam, tunaingia katika mlango wujubu tabyiti niyya lisiyami Ramadhana, ulazima wa kulala na nia kwa ajili ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Ulazima, al-imam huyu, imamu mkubwa huyu, mtunzi wa kitabu hichi cha Bulughul Marami, kaweka mlango ulazima wa kulala na nia kwa ajili ya funga ya mwezi wa Ramadhani. An Hafsa, kutoka kwa Hafsa ummi almu'minina, mama wa waumini, radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, yeye amepokea pokezi hili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, Mtume amesema, man lam yubayyit siyama qabla alfajri fala siyama lah, mtu ambaye hatolala na nia kabla ya alfajiri, fala siyama la, huyo hana nini? Hana funga ya Ramadhani. Mtu ukilala usiku hukuweka nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani ya kila siku, basi wewe hauna funga ya Ramadhani. Rawahu al-khamsa, hadithi hii imepokelewa na maimamu wakubwa watano. Na tunaposema maimamu wakubwa watano tunamkusudia hapa, wa kwanza kuna amepokewa hapa al-Imamu Ahmad, lakini Abu Daud, lakini pia al-Imam At-Tirmidhi, al-Imam Ibn Majah, al-Imam An-Nasa'i. Hadithi hii wameipokea. Walidara Qutni, Na katika pokezi la al-Imam Ad-Daraqutni, la siyama liman lam yafridhu min al-laili, hana funga mtu ambaye hajalala na nia toka wakati gani? Wa usiku. Na ndio baadhi ya watu waga ili wakishafungua tu, wakifungua ile wakinywa maji pale pale wanatia nia ya kufunga kesho yake. Na sio mtu akasema bwana, mimi nimekula daku, basi kitendo cha kula daku kinafanya nini? Kinatosha, maana yake nilikuwa na nia ya kufunga kesho. Hapana, lazima uweke nini? Nia. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu atalipwa kulingana na kile alichokinuia. Na hili pokezi limepokelewa katika njia nyingine ikisema, man lam yujmi as-siyama qabla al-fajri fala siyama la, asiyeazimia kufunga kabla ya alfajiri huyu hana nini? Hana funga. Kuna pokezi kadhaa zimekuja. Ile ya kwanza tumesema imepokelewa na maimamu watano, na kuna pokezi la al-Imam Ad-Daraqutni, lakini kuna pokezi hili ambalo linaweka wazi kwamba asiyeazimia kufunga kabla ya alfajiri basi huyo hana funga. Hili limepokelewa na al-Imam Abu Daud, babu niyya fi siyam, katika mlango wa nia katika funga. Kwa hiyo ni vizuri tuwe makini kwamba kila usiku wa Ramadhani tutie nia kwa ajili ya nini? Ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Tumeelewana? Haya. Na ukamilifu wa nia ni ule tuliosema, na waitu sauma ghadin an ada min yaumi fardhi shahri Ramadhan lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Hii nia ndio inakuwa imekamilisha yale masharti yote ya nini? Ya nia ya. Sababu katika jumla ya masharti ya nia, wayajibu ta'yinu niyya, ni lazima ile nia uiainishe, ufanye nini? Sasa nia hii imekusanya yale masharti yote ambayo yanatakiwa katika nia. Na haya ndio madhehebu ya al-Imam Ash-Shafi alayhi rahmatullah, madhehebu ya al-Imam Ahmad na madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa, kwamba anna niyya tu'tabar likulli yawmin, nia inazingatiwa kila siku. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Naam. Jawazu saumi nafila biniyatin minan nahar. Tulikuwa tunaelezea nia ya funga ya wajibu, funga ya Ramadhani yenyewe ni lazima mtu atie nia toka usiku, lakini katika funga ya sunna al-Imam ametuwekea mlango kwamba jawazu saumi nafila, inafaa kufunga funga ya sunna biniyatin minan nahar, kwa kuleta nia hata kama ni wakati wa asubuhi, hata kama ni wakati wa asubuhi. Funga ya sunna unaweza ukaeka nia asubuhi, lakini funga ya Ramadhani ni lazima nia uilete usiku. Man lam yujmi as-siyama qabla al-fajri fala siyama la, asiazimia kufunga kabla ya alfajiri hana funga. Lakini kwenye sunna unaweza hata alfajiri imechomoza ukaleta nini? Ukaleta nia na ukaendelea na funga yako ya sunna. Wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa bibi Aisha Mwenyezi Mungu amuie radhi, qalat, Bibi Aisha amesema, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwangu siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwangu. Faqal, akasema, hal indakum shay'un, mke wangu kuna chochote kitu? Sawa sawa. Asubuhi Mtume kaingia, anauliza, jamani, kuna chochote kitu? Qulna, tukasema la ya Rasulullah, hapa pangu pakavu. Sallallahu alaihi Muhammad. Sawa sawa. Ya Rasulullah, la, Mtume hakuna kitu. Qal, Mtume akasema, fa inni idhan saimun, kama hamna kitu basi mimi nimefanya nini? Nimefunga. Aliingia mapema akaambiwa hamna jambo nyumbani. Anasema basi kama hamna mimi nimefanya nini? Na wewe vile vile unaweza ukaingia kwako, sawa sawa. Jamani, vipi bwana, leo ndo kama ulivyopacha jana, basi nimefunga. Sawa sawa, inakubalika hiyo, sio lazima ulale nayo usiku. Lakini kwenye faradhi hilo jambo halipo. Thumma atana yauman akhara, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatujia siku nyingine. Faqulna, tukasema, uhdiya lana ya Rasulullah, leo tumeletewa zawadi leo. Ya Rasulullah, leo tumeletewa zawadi. Faqal, Mtume akasema, arini, nionyeshe hiyo zawadi. Falaqad asbahtu saima, mimi nilikuwa nimeamka hali ya kuwa nimefanya nini? Nimefunga. Nionyeshe, lete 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 lete. Kwa hiyo inafaa kutiania asubuhi na funga ya sunna, sio kama ya faradhi katika kufungua, sio kama ya faradhi katika nini? Ya faradhi ukiacha tu hivi hivi unapata dhambi, lakini sio katika funga ya sunna. Lakini haipendezi kukatisha amali ambazo mtu umeshazianza. Amali ambazo umekwishazianza si vizuri kufanya nini? Kuzikatisha. Umeanza jambo basi likamilishe. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana? Na Bibi Aisha yeye ni mke wa Mtume, alikuwa na mke peke yake alikuwa na siku mbili. Ni mke wa Mtume peke yake alikuwa na siku ngapi? Siku mbili. Siku moja ilikuwa yake na siku nyingine ilikuwa ya mke mwenza. Sawa sawa, mke mwenzake Sauda. Lakini Sauda yeye siku yake moja aliitoa zawadi kwa ajili ya kujikaribisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia na siku yangu mpe nani? Mpe nani? Aisha. Kwa hiyo Aisha akawa na siku ngapi? Na siku ngapi? Tumeelewana vizuri? Katika zamu Aisha alikuwa na siku ngapi? Moja alikuwa akapewa zawadi na nani? Na nani? Na Sauda. Sawa sawa? Sauda ni nani huyo? Mke wa Mtume Muhammad sallallahu wasallam. Leo wanaweza wakiwekwa sasa zamu yake ulale kwa mwenzake. Sheikh wanaweza? Hawalijua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda sana Bibi Aisha. Kwa Sauda akasema zamu yangu nayo nani? Aisha. Sio kwamba Mtume alikuwa apiti, pia alikuwa anapita kwa Sauda. Lakini ile siku Sauda asema ya Rasulullah, wahabtu yaumi, ile siku yangu mimi nimeitoa zawadi. Nimeitoa zawadi. Na hata sheria inasema kwamba uadilifu haupo katika kitanda. Katika kitanda hakuna nini? Uadilifu upo katika matumizi, upo katika hali. Umempangia huyu master chumba ambacho kina choo ndani, na yule mpangie chumba chenye choo ndani. Sawa sawa. Matumizi kulingana na hali, huyu kama ana watoto watano, huyu ana watoto wawili.
Kulingana na mahitaji yao. Lakini kitandani la adalata fi sariri, uadilifu haupo katika godoro, katika kitanda, kwamba huku umeenda raundi tatu basi na huku tatu, inategemea na mazingira utakayokuwa umefanya nini, umekutana nayo. Tumeelewana vizuri eh? Naam, hiyo imeeleweka. Kwa hiyo katika faradhi lazima tulale na nia. Katika sunna hata asubuhi tunaweza tukatia nia na funga yetu ikawa sahihi kabisa. Imeeleweka hiyo? Shetu pamoja. Fadlu ta'jili alfitri. Hapa al-Imam ametuwekea mlango unaotufundisha umuhimu wa kuharakisha kufungua. Kuna mtu ana jua limezama hafungui, anaenda anaswali magharibi, akishaswali magharibi ndo anakuja. Hapana. Fadlu ta'jili alfitri, mlango ambao unatufundisha ubora wa kuwahi kufanya nini? Kufungua, na ubora wa kula daku. Sawa sawa. Wastihbab taakhirihi, na usunna wa kuichelewesha daku. Kufungua kunatakiwa kuharakishwe, daku inatakiwa icheleweshwe. Wa ala ayi shay'in yuftiru saim, na mfunguaji atafungua kupitia kitu gani? Tunasoma katika mlango huu. Jambo la kwanza, usunna wa kuharakisha kufungua. Jua limechomoza, chukua tende. Sawa sawa, eh? Jua limezama, sawa sawa, jua limezama, chukua maji. Jua limezama, wahi, chukua maziwa, kunywa. Sio uende kuswali, ushamaliza kuswali ndio uje kufuturu. Hapana. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Ingapi hapa kuna tatizo jingine ambalo pia lipo. Kuna watu hawaendi kuswali swala ya jamaa msikitini, wanafuturu kwa maana wanakula mpaka wanashiba, ndio wanafanya nini? Hapana, unajikosesha fadhila za swala ya jamaa. Kwa sababu gani? Fungua kama alivyokuwa anafungua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufungua nini, nenda kaswali, sawa sawa eh? Na siku hizi misikiti inawepesisha kwamba siku hizi watu wanagawa maji, tende, sawa sawa. Ukija tu hapa katika safu unafanya nini? Unawekewa. Tumeelewana vizuri eh? Naam. An Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Sahl ibn Sa'd, Mwenyezi Mungu amuwie radhi yeye pamoja na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, hawatuacha kuwa watu wapo karibu na kheri maadam utamaduni wao ni kuwahi kufungua. Kheri katika kufungua ipo katika kuharakisha kufungua, sio kuchelewesha kufungua. Mtume anatuambia la yazalu nnasu bikhairin, hawatuacha kuwa watu wapo katika kheri, ma ajalu fitra, maadamu watajijengea utamaduni wa kuwahi kufungua mara baada ya kuwa jua limekwisha zama. Walitirmidhi, na katika pokezi alilopokea al-Imamu Tirmidhi min hadithi Abi Huraira, katika hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Abu Huraira ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema, qala Allah, Mwenyezi Mungu amesema. Na hii ni alhadithul qudsi, hii ni alhadithul qudsi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ahabbu ibadi ilayya, waja wanaopendeza sana kwangu, ajaluhum fitra, Ni wale ambao wanawashinda wenzao katika kufungua, wanawahi kufanya nini? Ukitaka kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jua limezama, chukua tende zako tatu, fungua. Hauna tende, chukua maji. Hauna maji, kunywa maziwa. Sawa sawa? Naam. Ukifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Yaani muangalie jamani, Mungu anakupenda kwa jambo ambalo linakufurahisha we mwenyewe. Hivi wewe umekaa toka alfajiri ilipoanza, ilipoingia, wewe umefunga mpaka jua linafikia hatua ya kuzama. Sawa sawa, umekaa njaa kali tumboni. Ukiwahi kufungua, Mwenyezi Mungu anakupenda. Si tumeelewana bado jamani? Ukiwahi kufungua Mwenyezi Mungu tena anasema hivi, tena ametumia ismu tafdhil. Yaani kama kuna watu wengine ninawapenda, hakuna ninawapenda kama wale ambao culture yao, utamaduni wao ni kuwahi kufungua. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Wa an Anas ibn Malik, na kutoka kwa Anas ibn Malik qal, Anas ibn Malik amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tasaharu, jamani, kuleni daku, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, kwani katika daku kuna nini? Kuna baraka. Kuna haja ya mtu kukaa au kulala kiasi kwamba unapitiliza muda mpaka kula daku, usile daku, baraka ya bure bure unakula wewe na baraka Mwenyezi Mungu anakupa. Tunataka nini tena jamani? Yaani kula ule wewe, biriani ule wewe, sawa sawa, na ndizi ule wewe, na juisi unywe wewe, alafu Mungu anakuongezea na baraka juu. Sallallahu alaihi wa sallam. Ndio yale nilikuwa ninasema kipindi cha nyuma, nyote mtaingia peponi isipokuwa atakaye kataa. Ukiacha kula daku unakataa mwenyewe kuingia wapi? Peponi. Ukiacha kuwahi kufungua unakataa mwenyewe kuingia peponi. Tumeelewana vizuri eh? Imeeleweka jamani? Tumalizie hadithi ya mwisho, ndio itakuwa inafunga darasa letu la leo. Wa an Salman ibn Amir, kutoka kwa Salman ibn Amir, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, Mtume amesema, idha aftara ahadukum, atakapofungua mmoja wenu, faliyuftir ala tamrin, basi afungulie kwa tende, afungulie. Na sisi tunatoa wito kwa wafanyabiashara wasipandishe bei ya tende mwezi wa nini, wa Ramadhani, wakawafanya wasiokuwa na kipato kizuri wakakosa sunna ya kufungua. Kwa nini? Kwa tende. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuagiza, idha aftara ahadukum, atakapofungua mmoja wenu, falyuftir ala tamrin, basi afungue kwa kula nini? Tende. Fa in lam yajid, akikosa tende, falyuftir ala ma'in, basi afungue kwa maji, kwa kunywa maji. Fa innahu tahurun, kwa kuwa maji ni tahara. Rawahu al-khamsa, hadithi hii imepokelewa na maimamu watano. Wasahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wal Hakim, na hawa wote watatu wamesema kuwa hadithi hii ni nini? Ni sahihi. Tumeelewana vizuri eh? Tunachojifunza hapa ni nini? Mashru'iyatu ta'jili al-iftari mutlaqan, uhalali wa kuharakisha kufungua katika mazingira yoyote. Tunatakiwa tuharakishe, hata ukiwa msafiri, uko kwenye basi, tembea na tende zako, umejiridhisha kuwa jua limezama, chukua tende, Tumeelewana vizuri? Upo ofisini, muda wa funga utakukuta ukiwa ofisini. Nenda ofisini na tende zako. Muda ukifika usichelewe, muda ukifika tuwe fungua. Kikubwa uwe na uhakika kuwa jua limefanya nini? Limezama. Na hata hao wanaotoa adhana wengi wao wanaanza kufungua alafu wanafanya nini? Wanatoa adhana. Tutaelewana bado? Imamu wewe vipi hapa? Si anafungua kidogo, anaweka mazingira sawa, sukari imepotea, anarudisha sukari kidogo mwilini, alafu ndio Allahu Akbar, Allahu Akbar, kisha fungua tayari. Sallallahu alaihi Muhammad. Kwa hiyo ni sunna, ni jambo zuri watu kuwahi kufanya nini? Kufungua ni halali, wala usipate tabu. Kikubwa uwe na uhakika kuwa jua limekwisha fanya nini? Limekwisha zama. Wa an Abi Atiya, na kutoka kwa Abi Atiya qal, anasema dakhaltu ana wa Masruqun ala Aisha, mimi na Masruq tuliingia kwa bibi Aisha. Fakulna, tukamwambia ya umma almu'minin, ewe Aisha, rajulani min ashabi Muhammadin, wa masahaba wawili katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahaduhuma yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-salah, mmoja wao anaharakia kufungua na anaharakisha kuswali. Wal akharu yuakhiru al-iftara wa yuakhiru as-salah. Qalat ayyuhuma alladhi yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-salah? Qal qulna Abdullah, yani Ibn Mas'ud. Qalat hakadha kana yasna'u Rasulullah. Huyu Abi Atiya na Masruq walienda kumtembelea Aisha alaiha ridwanullah, wakamwambia ya Aisha, kuna wawili katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wapo yuajjilu al-iftara, anawahi kufungua, jua likizama tu anawahi kufungua, lakini pia anawahi kuswali. Lakini mwingine anachelewa kufungua, yani jua linazama lakini anasubiri, alafu anakuja kufungua baadaye, lakini pia anachelewa kidogo kuswali. Qalat Aisha akasema, ayyuhuma alladhi yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-salah, yupi kati ya hao wawili, ni nani kati yao ambaye anawahi kufungua na anawahi kuswali? Wakasema Abdullah, kwa maana ya Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud yeye anawahi kufungua, lakini yeye anawahi kuswali. Qalat, akasema Bibi Aisha, hakadha kana yasna'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kana yuajjilu al-iftara wa yuajjilu as-salah, alikuwa anawahi kufungua na anawahi kufanya nini? Kuswali. Ndivyo alivyokuwa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana? Kuna swali mpaka hapo? Sio kuna swali? Kuna mwenye swali? Kuna swali? Hapo zimebaki sababu zinazoonyesha kwamba kwa nini Mtume ametuhimiza tuwahi kufungua. Yaani kuna hikma gani ya sisi kuwahi kufungua? Hilo tutakuja kulisoma katika darasa zinazokuja. Hikma yake nini hasa? Yaani kwa nini Mtume atumie nguvu kubwa hivi kuhamasisha wafuasi wake wawahi kufungua? Kweli kama mtu amefunga ikafika magharibi akawa hana kile kimuhemue cha chakula, akaswali, baada ya kuswali akaja akafungua, kwani shida nini?
Hikma yake Mtume ni nini? Tutakuja kusoma katika darasa zinazokuja. Tumeelewana vizuri eh? Imeeleweka? Tumeelewana jamani? Kwa hayo yalikuwa machache ambayo tumependa kwa leo hii tuweze kufanya nini? Tuweze kuyapitia, kila mmoja afahamu. Jambo la kwanza, khulasa, summary ya darsa, kwamba haifai kufunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani, isipokuwa kwa yule ambaye siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani imekutana na siku ya desturi yake, yeye anaruhusiwa. Lakini kufunga ala al-akhas siku ya 30 mwezi 30 Shaaban, yaumu shak, atakayefunga faqad asa Abul Qasim, atakuwa amemwasi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maana yake anapata madhambi. Tumeelewana vizuri? Hapa kuna jambo moja ambalo hatujalizungumza, kwamba mwezi umeandama. Muumini ana wajibu gani mwezi unapokuwa umeandama? Muumini ana wajibu gani anapoona mwezi umefanya nini? Anatakiwa aombe dua, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Hii dua muumini anatakiwa afanye nini? Shahru khairun wa baraka, shahru khairun wa baraka, shahru khairun wa baraka. Haya ndiyo maneno ya Muislamu anapokuwa kauona mwezi. Lakini pia maneno mengine ya kusema alhamdulillah, kila sifa njema inamstahili Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ameuondoa mwezi fulani na ametuletea mwezi fulani. Kwa maana ametuondoshea Shaabani, ametuletea mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Haya ndiyo maneno ambayo muumini anatakiwa ayaseme wakati gani? Wakati anapokuwa ameuona mwezi au mwezi unapokuwa umeandama. Sawa sawa. Lakini jambo la pili, umuhimu wa kulala na nia. Lazima tulale na nia usiku, na ukamilifu wa nia ni ule nawaitu sawma ghadin an adai min yaumi fardhi shahri Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Tatu, usunna au sunna ya kuwahi kufungua na kuchelewesha kula daku. Sawa sawa, Muislamu anatakiwa awahi kufungua na achelewe kula daku. Na haya ndio yalikuwa maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini la mwisho, Mtume alikuwa akifungua kupitia nini? Tende. Akikosa tende anafungua kupitia nini? Maji. Sawa sawa. Naam. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama kuna swali mtu anaruhusiwa kuuliza.